Kimenya, upande wako wa kulia kule ulikuwa unacheza, umefanikiwa kudhibiti kwa dakika zote mpaka inakuja kutokea incident ya penalty na Simba anapata bao. Unadhani nini ilikuwa siri au mwalimu alikuambia nini mpaka ukaweza kudhibiti kwa dakika zile mpaka inatokea incident ya penalty na Simba anafunga bao hasa kwenye eneo la upande wako?
Niseme tu kitu kimoja, tuli maintain kwa sababu tuliingia na mfumo, tulicheza kama timu. Kwa hiyo tulitaka tufanikiwe kama timu. Isipokuwa matokeo leo tumekuja kufungwa kwa penalti kwa sababu watu walisema sisi ni watu wa kupoteza game. Lakini leo tukuja kuonyesha kwamba watu sisi tunaweza na ligi bado. Kwa hiyo nilicheza kwa maelekezo ya mwalimu na nafikiri kwamba mwalimu alivyonielekeza ndio nilivyofanya dakika zote 90.
Na kwa namna ambavyo umecheza leo na siku zote tofauti, watu wanakuwa wanaona kama mnatumia nguvu na mipira mirefu zaidi, lakini kama leo kulikuwa kitu cha ziada hivi, pasi na utulivu ulikuwa mkubwa. Mwalimu aliwaambia nini kuelekea mechi?
Nafikiri kila mwalimu ana mfumo wake. Tulikuwa na mwalimu mwingine, huyu kaja mwalimu mwingine. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya ni maelekezo ya mwalimu. Bado tunaendelea kutengeneza mfumo anaotaka mwalimu. Naamini kwa sababu kuna vijana wanakuja wanaingia maingizo mapya, taratibu tutakaa. Ligi bado na ndo formation tuliocheza mwalimu itakuwa hivyo. Kwa hiyo mwalimu huyu hapendi mpira mwingi wa kupiga mpira mirefu, kwa anataka tucheze kwa kutoka. Kwa hiyo kidogo tunaanza kufanikiwa, naamini itakuwa sawa.
Unaamini timu bora imeshinda mchezo ama timu bora imepoteza mchezo?
Timu bora kwa mchezo wa leo imepoteza mchezo.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportswear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.
Oh, in! Wow.